Yo, yo, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, kaka Bajaji zile house, wanangu, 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 mimi napatikana chimbo moja tu 88.1, chimbo la wajanja kabisa, wenzako sauti ziko juu sana, asuke naye apewe behind the camera, au sio? Bao bao bao. Eh bwana, mimi nipo zangu Kinondoni, location imesoma Kinondoni, nimejiachia kwenye bajaji yangu mwenzako, mimi hapa sina shida wala nini, au sio? Wenyewe wanakuambia maskini akopeshwi. Nimekuja Kinondoni kwa my big brother Nyandu Tozzy Toze, si ndio? Huyu jamani 26 kabisa live wanangu, si ndio? Live bila chenga. Yo washikaji zangu, kaka bajaji zile house, na kwenye bajaji kuna 26 kabisa, si ndio wanangu? Brother Nyandu, inakuwaje?
Bwana kama kaa, respect sana.
Mzuka? Mambo yanaenda?
Alhamdulillah mwana.
Naona upoaji kama kawaida yetu, si ndio?
Yes, unajua. Niambie blood.
Brother, mimi nataka kuongea na wewe mawili matatu, ndio maana kaka bajaji nimetoka mtaani kwangu nikasema ngoja nimfuate brother Nyandu.
Yeah.
Kwanza unajisikiaje kuwepo kwenye kibajaji chetu?
Dai bwana, respect sana kwa sababu flag inaendelea kuinuka. Yeah, man.
Unajua watu wengi kaka Nyandu wamekuwa wanatumia hizi namba namba kujiita kwenye wengine wanajua maana yake, wengine hawajui maana yake.
Yeah. Yeah.
Wewe ulivutiwa nini na 26?
Unajua kila mtu ana safari yake kwenye maisha. So mi 26 nilikutana nayo ikiwa ina maana nyingine, lakini nikaichukua nikaileta Tanzania kwenye upande wa music. So 26 mi kwangu nikiongelea naongelea ni namba ambayo nimeiwakilisha kwenye muziki ipasavyo. So hao wengine wamekuja na namba zao, siwezi kumkataza, kila mtu ana wazo lake. Sasa mi 26 niliitoa mtaani nikaileta mtaani tena kuwakilisha kimuziki.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wewe iko tofauti kidogo na vijana ambavyo wanafanya. Wengine wanajiita sio 32, wengine nini kwa maana zao.
Yeah. Of course, of course.
Yeah. Hivi unajua kama wewe ni msanii wa hip hop ambaye kwenye bajaji bajaji nyingi, kwenye magari magari mengi, mabasi mabasi haya wamebandika sana picha zako.
Yeah. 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 Yeah.
Hii inakujaje? Yaani inaletwa na nini watu wanakubandika? Ni kwa sababu ya watu tu wanakufeel au ni promotion? Kwa sababu kuna watu wengine unajua wanaifanya hiyo ni ile nginja nginja kabisa promotion, anaandaa bajaji anafanya nini.
Okay.
Kwa Nyandu wewe imekuwaje?
Okay. Mi nadhani ni love tu ya mtaa, kuishi na watu vizuri, kushiriki kwenye matukio ya kijamii. That's why mtu anaweza kutoa hela yake akanunua kitu kama gari afu akaandika namba yako au akaweka picha yako, asiweke picha yake. So mi naamini hiyo ni love ambayo mashabiki zangu wanayo.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo wana wanakufeel tu ndio maana wanabandika machata machata yao.
Yeah, stay original.
Hii imekuwa bless sana kwa tena imekuwa ya utofauti sana kwa sababu kuna vijana wengi ambao sasa hivi wana hit, wanafanya mabalaa, hatuwaoni katika magari magari, hatuwaoni kwenye bajaji bajaji.
Yeah. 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 Kwa sababu wao wamekuwa watu waki promotion sana kwenye medias kuliko kuwafikia walengwa message ambazo wanaziandika au muziki ambao wanaiwakilisha. Kwa hiyo mi nadhani hao ni wasanii wa promotion, lakini ukija mtaani mashabiki wana wasanii wao. That's why ukiona kwenye event hizi za wazi za uwanjani kuna msanii anaita, unaweza ukashangaa asifanye kitu kwenye performance, alafu kuna mtu usiyemtegemea akachukua kijiji chake akaondoka.
Akasepa na wanaye, si ndio?
Yeah man. Yeah.
Kuna siku moja tulikuwa tunapiga story na Biz Babylon, Mr. Blue.
Yeah.
Moja ya story ambayo ilikuwa ameificha sana na amekuja kuiachia ni kuhusu kuwa wewe ulimpeleka studio.
Yeah. Yeah.
Hiyo kila mtu alivyosikia akaona, Nyandu kumbe ndo mtu ambaye alimpeleka Mr.
Yeah.
Blue studio.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa umekiona kwa Blue kabla ya sisi kukiona?
Nadhani mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wengi wamepitia kwangu. Nisingependa kuwataja. Mimi nadhani wakati ukifika wenyewe watajitaja mmoja kwa mmoja, lakini mimi nachoamini nimeishi na ndugu zangu vizuri sana.
Watasema wenyewe ndio.
So Baisa ni mtu ambaye tangu najuana naye ni mtu ambaye tumeishi kwa upendo sana. So nilikuwa natamani na yeye siku moja awakilishe muziki kwa sababu alinikuta mimi tayari nishajulikana kwenye game. So yeye alivyokuja nikaona huyu ni mtu ambaye anaweza kuwa na kipaji kuliko changu. So sija make jealous. Nikampa nafasi yake, nikamshirikisha na nikamkutanisha na wadau wawili watatu, akaianza safari yake. Yeah man.
Nimeshakutana na wale mashabiki wabishi wale au wana fulani wabishi anakufahamu kitambo.
Yeah.
Yaani anakujua wewe kitambo.
Yeah.
Ushakutana na mtu anakuita Dogo Hamidu mpaka leo.
Yeah, inatokea mkoani mara nyingi.
Na ukiitwa wewe unaitikia?
Nikienda mkoani, yeah, of course lazima niitikie kwa sababu si unajua kwanza yeye ndo anakufanya kupa hope kwamba Kumbe nina mashabiki zangu tangu dogo wale bado wanajua mimi Nyandu ni fulani. Unajua ile kuna wengine hawajui kama Nyandu Tozzy ndo alikuwa dogo wa Mido.
Kwa sababu kimbembe kubadilisha jina mkubwa afu watu wakapita nao yote mawili wakaondoka nayo.
Yeah man, yeah man. Yeah man, yeah.
Sio kazi ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo hii imekaa kama wewe kwako unaipokea fresh tu.
Sana tena.
Kinyamwezi.
Sana sana.
Lakini tunawakilisha zaidi na Toze.
Yeah.
Ulipata wapi feeling ya kusema mitaa inaniamini sana, najua kuchana?
Yeah.
Mbele kuna baa inaendelea hapo. Umesema ila kweli wanagaiana wana kwa wana, si ndio?
Wewe endelea kushusha zana, hii vita utashinda.
Ile ulikuwa unaambiwa na mtu au wewe ndio ulichukua kwa ngoja niongee?
Unajua mimi hata ulivyokuja simuona zoe ulivyonikuta niko hood na watu ambao sio wa media, unajua, wala sio watu ambao wanafuatilia sana mambo ya kimtandao. Umenikuta na watu wa kiimani, unajua. So muda mwingine nikikaaga nao ndugu zangu ambao wao hawapo sana kwenye mambo ya entertainment, huwa wanapataga nafasi na wao kusikilizaga miziki yangu. So watu wangu wengi nikikutana nao wananiambia, da, unajua wewe ufanyi kama sisi tunavyotarajia ufanye. Yaani kwamba kama tunakuona una uwezo mkubwa sana, umeelewa? Kwa hiyo ile kila siku kuniambia kwamba da bwana, unajua wewe unachana sana, wewe unachana sana. Muda mwingine nikiwa kwenye kuandika ngoma, yale maneno huwa yananijia. Kwa hiyo naona hebu ngoja niishi nayo hapa.
Yanakuja.
Yes.
Ndio maana ikapatikana kumbe hiyo.
Mitaa inaniamini sana.
Okay.
Yeah.
Na natamani kujua kitu kingine kutoka kwako. Kwa nini Nyandu sio mtu ambaye anapenda kuonyesha maisha yake sana? Yuko low key, yani ni mtu ambaye watu wanamfahamu Nyandu kwenye muziki tu. Yaani unajua kuwafuatilia watu wanakufahamu kwenye swala la muziki tu. Nilikuwa umeitengeneza hivyo au wewe ndo mtu wa design hiyo?
Unajua mimi nimekuwa kwenye Uislamu sana, kwenye imani sana, so naamini kwamba wa min sharri hasidin idha hasada. Yani ukienda kuitafuta hiyo itakwambia kwa nini mimi naishi hivi nilivyo. Yeah man, mimi nachoamini kwamba Mwenyezi Mungu wote ni waja wake, kila mtu ana nafasi yake. Sina sababu ya mimi kuonyesha wewe nilicho nacho ili nikuumize, labda nikaifupisha safari yako ukaona labda mimi nina kitu kikubwa ambacho huwezi kuwa nacho. Kwa hiyo muda mwingine inabidi tuishi sawa ili maisha yaendelee.
Inasaidia.
Yeah man, kama unacho unacho, na kama huna huna, unatakiwa uongeze bidii, umuombe Mwenyezi Mungu, vinakuja automatically.
Huwa inakusaidiaje hiyo kwenye maisha ya kukaa zako umejifungia, ili hata kwa mtu ambaye anasikiliza, kwa mtu ambaye msanii pia kwake pia unaweza ukampa kama elimu kwa bwana, ukiwa low key sometimes inasaidia 1 2 3 na
Ndio maana hiyo niliyoisoma hiyo ukiifuatilia imefafanua.
4. Hiyo haya hiyo.
Yes, kwamba unajua unapunguza chuki, yani jealous, matatizo, hasadi, husda. Yeah man. So muda mwingine unaweza ukaishi tu na maisha yakaendelea. Sio kila mtu ajue wewe una nini au umefanya nini au jana umenunua nini, unajua zile. Muda mwingine kwenye punch za verse waga tunawadokezea, lakini sio sana. Yeah man.
Na kuhusu kundi la BOB Michalazo, vipi, limekufa au inakaje?
Yeah.
Project watu wanazitaka, wamemisi yale madude yale ya pamoja, busy huku, washikaji zenu huku, mnachukua tunaleta mjini, muone talent za watu kutoka Kinondoni.
Yeah. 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 Yeah.
Imekuwaje zile tena washikaji wanazitaka zile?
Kwanza BOB haiwezi kufa kwa sababu BOB ni ukoo, sio kundi la wanamuziki. Sema ndani ya huo ukoo kuna wanamuziki ndani yake.
Kumbe BOB ni ukoo.
Yeah man.
Mwanangu ni chimsafi, kula chuma hicho. Oya Febi, kula chuma pia, kula chuma. Ndio kwa mara ya kwanza nasikia watu wana ukoo ndani ya mchongo, wengi wana magengenge.
Yeah man. BOB ni ukoo, unajua. Ni ukoo mkubwa sana alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yani ukiangalia tuko nchi nyingi sana BOB Micharazo. Ukitufuatilia tuko nchi nyingi sana, tuna memba wetu huko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukiniambia BOB itakufa ni uongo, sema tu kundi la mziki la BOB linaweza likabadilika, wakatoka walokuwa mwanzo wakawa wengine.
Tukafanya changes fulani hivi kwa sababu kuna ukuaji pia.
Yeah man, yeah. Yes.
Tusilaumiane kwenye hilo yetu.
Of course, yeah.
Hivi mtu akiwa anataka collab kwa brother Nyandu anatakiwa azingatie nini?
Yeah. Mimi bwana, mimi naangalia ngoma kali, mashairi makali, beat kali pia, alafu vingine vinafuata. Yeah, lakini sifanyi kwa sababu tu nifanye. Mara muda mwingi napenda sana message. Yeah, mimi napenda underground anifuate akiwa na message, yani ngoma fulani hivi inakufanya kusema da, huyu inatakiwa na mimi niongee na kitu changu niongee. Sio ili mradi tumsifie shangazi. Unajua zile. Yeah man.
Kwa hiyo huwa unafanya kwa kupata, bwana, mimi misimamo yangu inataka 1 2 3 4 5 Na kama ni underground basi uhakikishe unachora vizuri mpaka Nyandu avutiwe na wewe.
Yeah, so yani hela sio cha kwanza.
Sio mchongo.
Kwa sababu hapo madogo kibao mimi nimefanya.